Napenda kuwajulisha kwamba asubuhi au usiku wa kuamkia Jumapili hii ya kwanza ya Kwaresma limetokea tukio la uharibifu ndani ya kanisa letu kuu. Mtu ambaye mpaka sasa hatujajua alipotokea, inaonekana ameingia ndani ya kanisa kwa muda ambao hatujaelewa, lakini kwa kuvunja kioo katika mlango mkuu na kwenda kuharibu kabisa sehemu ya madhabahu, na ameharibu, amevunja tabernaklo na kumwaga ekaristi chini, ameharibu kabisa vifaa vyote vya altareni, na inaonekana akafanikiwa kuingia sakristia kuu ambako amefanya vile vile uharibifu mkubwa kwa kuvunja vifaa mbalimbali vya ibada, na vile vile mfumo wetu wa kamera za ulinzi inaonekana umeharibiwa kabisa. Hatujui kama alianza na kuharibu mfumo wa kamera za ulinzi au ameanza na uharibifu huo. Binafsi mimi nimetaarifiwa ilikuwa ni saa 8:13 usiku au alfajiri, baada ya Father Kato kunipigia simu wakiwa tayari wamefika. Mtu aliyefanya tukio hilo amekamatwa na amepelekwa polisi, lakini basi video ambayo mtaiangalia hapo chini itawaonyesha sehemu ya uharibifu ambao umetokea, na vile vile amevunja sehemu ya vyoo na kuharibu kabisa kule, ameharibu vitabu vitakatifu na vifaa vingine vyetu vya kiibada. Ni tukio la kusikitisha. Basi Mwenyezi Mungu tumuombe atupe nguvu katika kipindi hiki na kuangalia basi jinsi ambavyo tunaweza tukarudi tena kulilinda kanisa letu. Kawaida kanisa letu linalindwa na kampuni ya ulinzi, na mpaka sasa kitendawili hicho kwamba mlinzi alikuwa wapi hatujakitengua, lakini basi bahati nzuri mlinzi mwenyewe amechukua vyombo vya usalama ili aweze kwenda kutoa maelezo alikuwa wapi. Asanteni sana.
Dhambi zetu nyingi zatusonga na kutufungia njia ya mbinguni.
Masiha, uje kwetu, uje utuokoe. Masiha, uje kwetu, uje utuokoe.
Kwa upendo wako twakusihi, utufungulie mlango wa mbinguni.
Masiha, uje kwetu, uje utuokoe. Masiha,